Yesu Mwokozi wetu mwema alitoa ahadi kwetu kwamba anakwenda mbinguni kutuandalia makao kwa Baba.
Karibuni sana katika studio yetu ya kanisa la Maili Moja. Leo tutakuwa na mgeni ambaye ametutembelea, kiongozi wa mipango wa kwaya ya Maili Moja. Kwa majina anaitwa Yokabeti Mayunga Noni kutoka katika studio yenu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Maili Moja. Karibu mgeni katika studio yetu ya leo.
Asante sana.
Kipindi chetu tutakuwa na mahojiano mafupi. Ninakwenda kuhoji kuhusu masuala ya mipango ya wiki hii ndani ya kanisa lenu.
Okay.
Ya, nimesikia kwamba mna uzinduzi katika kanisa la Maili Moja. Kwa hiyo unaweza ukatuelezea kwa kifupi ni nini ambacho mnaenda kukifanya katika wiki hii ili kwamba watazamaji wetu waweze kujua tukio kubwa ambalo liko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Maili Moja. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Ninaitwa Festo Lazaro, ni kiongozi wa mipango wa kwaya ya Waadventista wa Sabato Maili Moja. Kama ulivyouliza, ndani ya wiki hii Jumamosi hii tarehe 15 mwezi wa 6 kutakuwa na tukio kubwa sana, tukio la kuvutia ambalo litatendeka katika kanisa hili hili la Maili Moja. Na tukio hilo sio lingine, ni programu maalum ya kuweka wakfu santuri mwonekano namba 2 ya kwaya ya Waadventista wa Sabato Maili Moja. Na tukio hili litatokea hapa kanisani kama nilivyosema, na tumealika watu mbalimbali kuja kushirikiana pamoja nasi. Ndio.
Ya, katika tukio hilo nafikiri kuna kwaya gani ambazo mmeweza kuzialika ili msikilizaji wetu aweze kujua kwamba anapokuja katika kanisa hili la Maili Moja atakutana na vitu gani katika kipindi hicho cha uzinduzi.
Asante. Tumealika kwaya nzuri sana, kwaya zinazoimba muziki mzuri wa viwango vya taratibu za Waadventista wa Sabato. Kwaya ya Waadventista wa Sabato Kigamboni kutokea Dar es Salaam, lakini pia kwaya ya vijana kutoka kanisa la Makongo Juu Dar es Salaam.
Ndio.
Hawa watakuja kuambatana pamoja nasi siku hiyo. Tutamtukuza Mungu katika uimbaji, kwa sababu programu hiyo ya uwekaji wakfu wa hiyo santuri mwonekano unaambatana na uimbaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa lugha nyingine pia ni siku ya uimbaji. Sasa sio hao tu, tunavyo vikundi vingine ndani ya kanisa la Maili Moja. Tuna kwaya ya vijana ya kanisa, tuna kikundi kizuri cha The Lightness, nao watakuwa pamoja nasi tukimtukuza Mungu katika uimbaji.
Ndio. Umealika wageni wangapi au kuna wageni aina ngapi ambao wanaweza wakatufikia?
Asante sana. Tumealika wageni ni wengi, wageni tulioalika ni wengi katika makundi tofauti tofauti.
Ndio.
Tumeangalia wale wadau wa kwaya Maili Moja waliokuwa wakiimba katika kwaya hii tangu miaka iliyopita, kwaya ilipoanzishwa na miaka ilivyoendelea, au tumewakumbuka, tumewaalika kuja kuambatana, kushirikiana pamoja na sisi.
Ndio.
Lakini pia tumewaalika watu wengine kutoka maeneo mbalimbali, marafiki zetu sisi kama wanakwaya, tuna marafiki zetu tulionao, tunaofanya nao kazi huko, tunaokutana katika shughuli zetu za kila siku, hao nao pia tumewaalika. Ni wageni wengi. Ninaamini kwamba siku hiyo ya tarehe 15 hapa kanisani patakuwa hapatoshi. Watakuwa wageni wengi ambao hasa watakuwa wamekuja kushirikiana pamoja nasi, lakini tukibarikiwa pamoja katika uimbaji.
Okay. Je, baada ya kuwa mmezindua albamu yenu, kuna mipango gani ambayo mmeipanga kwamba labda baada ya kuwa mmepata sapoti ya wageni na wanakwaya, kuna nini ambacho mmepanga hapo mbele kwamba mtafanya nini baada ya hili tukio?
Asante sana mtangazaji. Miongoni mwa malengo tulionayo ndani ya kwaya kwa mwaka huu wa 2024 ni malengo matatu ambayo tunakwenda kuiangalia zaidi katika tukio hili.
Lengo la kwanza, tunatamani kupata kinanda kikubwa na kizuri, kinanda cha kisasa ambacho kitakuwa na mziki mzuri. Vinanda vina programs tofauti tofauti. Hiki ni kinanda cha kisasa, kinanda kizuri ambacho kitasaidia katika swala zima la uimbaji, tukiwa tunatengeneza mziki mzuri zaidi, huenda hata zaidi ya huu mzuri tulionao sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea kupata fedha kwa ajili ya kununua kinanda, lakini sio kinanda, tunategemea pia tupate fedha kwa ajili ya kurekodi audio nyingine moja ambayo huenda kwa kipindi kinachokuja labda mwakani nayo pia tutaitengenezea video yake. Lakini pia lengo lingine la tatu, tunatamani kupata fedha kwa ajili ya kurekodi nyimbo 4 za video. Katika malengo ya mwaka huu tulilenga kwamba tutarekodi nyimbo 4 za video kwa ajili ya kuweka kwenye mitandao ya kijamii, ya mitandao inayomilikiwa na kwaya ya Mailimoja. Tuna mtandao wa Instagram, tuna Facebook, nyimbo tuziweke huko ili watu wengi zaidi wapate kubarikiwa na uimbaji wetu, wakifikiwa na nyimbo hizi kutokea maeneo mbalimbali katika ulimwengu mzima. Huenda kuna mtu ambaye amesikia habari za tukio hili kokote kule aliko, basi asisite kuja kwa sababu hatukumualika, huenda tusingeweza kuwafikia watu wote kwa pamoja. Nichukue fursa hii kuwakaribisha watu wote ambao watapata hizi taarifa, na wengine huenda wameshazipata na wengine wamekuwa wakituuliza kwa uhakika wa tukio hili. Tunawaambia tukio lipo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waweze kufika ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Lakini wanapokuja basi tuwaombe wakumbuke sadaka angalau kidogo kwa ajili ya kuwezesha mipango hii ya kwaya ya Mailimoja. Mungu atawabariki zaidi, waje tufurahi kwa pamoja, tuliinue jina la Bwana kupitia uimbaji. Asante.
Ya basi, kwa hayo machache ni kushukuru sana mgeni wetu na niwatakie uzinduzi mwema na Mungu aweze kuwabariki.
Asante sana.
Ya ndugu mtazamaji, tumefikia mwisho sasa wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yoka Betinoni kutoka katika studio ya Mailimoja SDA. Karibuni sana katika uzinduzi wa kwaya wa albamu yetu namba 2.
Makao mengi sana, kila mtu akaribishwa.